Maanake mwanamke hajaingia katika mahusiano akijua kuna kuachana. Yeye huingia akaweka rasilimali zake zote, maanake she invest everything, her heart and soul, kujua kuwa mimi nimeingia katika mahusiano haya na mahusiano haya si ati kesho nataka kuyatoka, because she already knows what she wants. Pale mwanamke anapotatizika zaidi ni pale ambapo anapoambiwa basi mimi nakupa talaka. Sio wakati ambapo kuna mahusiano ya kirafiki watu wanataka kujuana, la hasha. Pale ambapo mtu anakuambia mimi basi nimechoka na wewe, yeye hujiuliza katika ule moyo wake, ni kitu gani basi kimemchokesha mwenzangu? Ndio hapo utaanza kuona mwanamke anaanza kuzoroteka, anaanza kupata shida, anasema labda ni huu mwili wangu umekuwa ni mkubwa zaidi, basi haumpendezei. Alinipenda nikiwa ni mdogo, kiuno kidogo, alinipenda nikiwa nang'ara, lakini hivi sasa utakuta mtu hakuachi kwa vile kiuno chako ni kidogo. Maanake wanawake wanaenda mazoezi, wanapendeza, wanajiweka vizuri, wako na kazi nzuri na kila kitu, lakini utakuta tu mwanamume yeye akichoka tu yashika njia yake yaenda bila sababu ambayo ni ya kutosha. Yeye yataka kuanza maisha yake, na utakuta most of the time mwanamume huyu huwa alianza maisha yake kitambo, ni pale tu ile tunaita the buying time, maanake anatafuta ule wakati mzuri na haupati. Kuna kisababu, mara anagutuka, hapa kuna mambo yametokezea. Kule nje alianza maisha na huku ndani anamalizia. Sasa inakuwa ni gharama, inakuwa ni vigumu kwa yeye kutoka. Utakuta anataka kutoka alafu anajikuta do, hapa kuna mtoto anakuja. Utasikia anakuambia kuwa nenda katoe hii mimba, mimi sitaki mtoto. Ni kwa sababu alianza kule nje na sasa kule nje hajui atasemaje. Maanake huku alisema mimi hata sishiki mke wangu, mimi hata silali naye, mimi hata nalala chini ya godoro, mimi nina mkeka wangu chini. Utakuta hizi hadithi huwa haziishi kwa wanaume. Mwanamke anapotoka katika mahusiano, yakiwa ni mahusiano ambayo ni ya ndoa, hajawahipo kutoka kwa sababu yuaenda olewa kule nje, amepata mwanamume mwingine. La hasha. Mwanamke anapotoka katika mahusiano ya ndoa ni kwa sababu alikupatia we mwanamume nafasi nyingi kadha wa kadha, na we ukazichezea, ukaona sasa haya mambo ni ya kawaida. Anapotoka sio ati ametoka kwa vile yuaenda kwa mwanamume mwingine, haijawahipo hata kuwa hata siku moja. A woman never lives for another man. A woman never leaves her marriage for another man. Haijakuwepo. Mwanamke anapotoka anataka ile clarity, anataka kuona mbele, maanake lile wingu limemfinika, hawezi tena kuona, hajielewi, hata hajijui. Sasa anapokuwa anajitambua yeye ni nani, kuwa ana thamana gani, maanake ile mipaka yake imekuwa imefunguka na sasa yeye yuko tu. Basi anapotoka lile wingu litakuwa limeanguka kwa macho yake, na hapo ndio pia atakuwa amejikubali yeye, akisema mimi sitoki kwa vile mapenzi yameisha, natoka kwa sababu nataka kujijua mimi ni nani. Usiseme shangazi akikwambia.